Hakuna kama wewe Yeshua Hamashia. Hilo ni jina lako Jehova, jina lako la ukombozi Bwana, jina lako lililonitoa katika mitego ya ulimwengu. Ni jina lako hilo Jehova Yeshua Hamashia. Ni jina lako Bwana lililonitoa katika dhambi. Ni jina lako hilo Bwana lililonitoa katika uovu. Ni jina lako hilo Yesu ambalo Bwana limepita majina yote. Ni jina lako hilo Yeshua Hamashia. Jina lako Bwana ni jina lako Yesu, Yeshua Hamashia. Wewe ni mzuri Bwana kwa kazi yako ya msalaba Yesu. Wewe ni mzuri kwa kuziacha mbingu. Wewe ni mzuri Yesu. Wewe ni mzuri Bwana, ni mzuri sana. Tunapotafakari matendo makuu yako, ni wema na fadhili zako Jehova. Ni neema imetuweka mahali hapa, ni neema imetufunika mahali hapa, ni neema Bwana. Mandori ya bashi, uko mwema siku zote. Asante kwa uwepo wako Jehova. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Jehova kwa kila mmoja aliye mahali hapa. Asante Bwana kwa neno lako Yesu. Asante Bwana Yesu, tusaidie. Tupe masikio ya roho tuweze kusikia kusudi lako Bwana. Tupe neema ya kuenenda sawasawa na mapenzi yako Bwana. Karamanosiaba Yehoshua. Tunaweza tukasikia lakini tusienende Bwana. Tusaidie Bwana, tusikie hapo na tutende sawasawa na mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Chapia Yesu makofi ya nguvu sana. Nasema chapia Yesu makofi ya nguvu sana. Niombe usimame, niombe usimame. Simama ukamshangilie Mungu wetu. Usimame kwa miguu yako ukamshangilie huyu mwanaume wa wanaume, ukamshangilie huyu aliyeshinda kaburi na mauti, ukamshangilie huyu Bwana, ukamshangilie huyu ambaye ni ufufuo na uzima wetu. Unaweza kukaa. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, upo tayari kusikiliza neno la Bwana? Akisema ndiyo, mwambie sio muda wa kutoka nje tena. Amen. Amen. Naitwa Mwinjilisti David Ismaili, naabudu mahali hapa. Nipo chini ya uongozi wa mchungaji wangu Aaron Msuta. Amen. Nimeoa, nina mke mmoja ninayempenda sana na Mungu amenibariki kuwa na mtu huyo. Amen. Ni baraka sana kwangu na anaendelea kufanyika baraka katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyenipa kibali cha siku ya leo. Ilimpendeza toka mbinguni, lakini ikampendeza hata duniani, lakini ikawapendeza watumishi wake kwa kukubaliana na kikao cha mbinguni.
Kwamba siku ya leo niweze kusimama mahali hapa. Amen. Kwa sababu hakuna jambo linalotendeka duniani kama litafanyiwa kikao mbinguni. Amen. Lazima kikao kifanyike mbinguni. Kikifanyika mbinguni kinafanyika duniani. Haijalishi ni cha mtu mmoja, lakini hicho kikao cha mtu mmoja kinashawishiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yake. Amen. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini pia namshukuru mchungaji wangu kwa kukubaliana na mbingu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina yako inanipa ushawishi wa kuendelea. Amen. Mtaji wako wa siku ya leo ni imani, ndio mtaji wako, na amina. Amen. Huo ndio mtaji wako wa siku ya leo, imani katika Kristo, na amina yako itanishawishi kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, somo langu la leo linasema Yesu Kristo mchochezi wa imani yetu. Yesu Kristo mchochezi wa imani yetu. Yesu Kristo mchochezi wa imani yetu. Amen. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo mchochezi wa imani yetu. Ukishaandika hivyo, shuka chini kidogo, mwambie usiwe na hofu, amini tu. Andika katika kitabu chako, andika kwa chini yake. Baada ya kuandika Yesu Kristo mchochezi wa imani yetu, andika kwa chini, usiwe na hofu, amini tu. Amen. Katika utangulizi wangu nimesema hofu ni matokeo ya mtu aliyepoteza imani. Hofu ni matokeo ya mtu aliyepoteza imani. Lakini pia imani ni kinyume cha hofu. Hivyo ni dhahiri kusema mtaji wa Mkristo au msingi wa Mkristo ni imani ndani ya Yesu Kristo. Amen. Lakini pia moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuondolea hofu inayotuzunguka na mashaka yaliyo ndani yetu, na mashaka yaliyo ndani yetu. Omba tumsome Yairo, ubebe viatu, uvae viatu vya Yairo. Siku ya leo jivike mzigo wa Yairo, ndipo utakapoelewa kwa nini Yesu Kristo ni mchochezi wa imani yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimeandika maisha na ukuu wa Yairo. Maisha na ukuu wa Yairo. Unaposikia mtu anaitwa Yairo, jina Yairo lina maana yake. Maana ya jina Yairo ni Yawe amenitia nuru. Yawe amenitia nuru tena. Amen. Ndiyo maana ya jina Yairo. Kwa hiyo popote usikiapo jina Yairo, ujue maana yake Yawe amenitia nuru. Lakini Biblia inatuambia habari za mtu huyu. Inasema mtu huyu jina lake Yairo ni mtu mwenye majukumu ya kiutawala, majukumu ya kiutawala ya ujenzi wa mahekalu. Ni mtu ambaye anashiriki kwa usimamizi wa masinagogi. Amen. Lakini Yairo alikuwa na shida yake. Alisikia habari za Yesu. Ukiangalia kwa nyuma kidogo utaona Yesu alikuwa anatoka katika nchi ya Wagerasi.
Mahali ambapo alikutana na yule kichaa, lakini huku watu wanamsubiri kwa umakini, watu wanamsubiri kwa shangwe, watu wanamsubiri kwa furaha, lakini katika umati wa watu huo Yairo naye alikuwemo. Amen. Yairo pia alikuwemo akimsubiri Yesu kwa shangwe, lakini pamoja na yote alikuwa na hitaji lake, lengo la kumsubiri Yesu kwa shangwe, na yeye pia alikuwa na hitaji lake. Mstari wake na mstari wake wa 40, sura ya 8 Luka, mstari wa 40 hadi 56. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia yangu inasema, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana wote walikuwa wakimngojea. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu karibu ya kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Makutano walimsonga. Alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Mwambie jirani yako, aya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla sijaendelea na kusoma, naomba uvae picha ya Yairo, uvae viatu vya Yairo ili tuweze kuenenda vizuri. Vaa viatu vya Yairo siku ya leo. 43 inasema, mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Mwambie jirani yako, aya, maana nguvu zimenitoka. Amen. Maana nguvu zimenitoka. Tunaendelea. 47 inasema, yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara moja. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako na amani. 49 inasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Mwambie jirani yako tena, aya. Amen. Binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu tena. Usimsumbue mwalimu tena.
Binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu tena. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu. Usiwe na hofu, amini tu. Mwambie jirani yako, usiwe na hofu, amini tu. Mwambie kwa ujasiri, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuruhusu mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye, na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikarejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Shangilia Yesu kwa makofi mengi sana. Chapia Yesu makofi. Makofi hayo hayajatosha. Nimekwambia ujumbe wangu wa siku ya leo unasema Yesu Kristo, Yesu Kristo mchochezi wa imani yetu. Yesu Kristo ndiye mchochezi wa imani yetu. Lakini pia kwa chini nimesema usiwe na hofu, amini tu. Nimekwambia habari ya utangulizi wangu, yale ambayo nimeyatangulia kusema katika kuandaa somo hili. Lakini baada ya kukwambia utangulizi wangu, naomba tumsome Yairo. Ubebe viatu, uvae viatu vya Yairo. Siku ya leo jivike mzigo wa Yairo, ndipo utakapoelewa kwa nini Yesu Kristo ni mchochezi wa imani yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimeandika maisha na ukuu wa Yairo. Maisha na ukuu wa Yairo. Unaposikia mtu anaitwa Yairo, jina Yairo lina maana yake. Maana ya jina Yairo ni Yawe amenitia nuru. Yawe amenitia nuru tena. Amen. Ndiyo maana ya jina Yairo. Kwa hiyo popote usikiapo jina Yairo, ujue maana yake Yawe amenitia nuru. Lakini Biblia inatuambia habari za mtu huyu. Inasema mtu huyu jina lake Yairo ni mtu mwenye majukumu ya kiutawala, majukumu ya kiutawala ya ujenzi wa mahekalu. Ni mtu ambaye anashiriki kwa usimamizi wa masinagogi. Amen. Lakini Yairo alikuwa na shida yake. Alisikia habari za Yesu. Ukiangalia kwa nyuma kidogo utaona Yesu alikuwa anatoka katika nchi ya Wagerasi, mahali ambapo alikutana na yule kichaa. Lakini huku watu wanamsubiri kwa umakini, watu wanamsubiri kwa shangwe, watu wanamsubiri kwa furaha. Lakini katika umati wa watu huo Yairo naye alikuwemo. Amen. Yairo pia alikuwemo akimsubiri Yesu kwa shangwe. Lakini pamoja na yote alikuwa na hitaji lake, lengo la kumsubiri Yesu kwa shangwe, na yeye pia alikuwa na hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu alipofika na kupokelewa na makutano, Yairo alimwendea. Pamoja na ukuu wake, Yairo alianguka magotini. Pamoja na cheo chake, pamoja na usimamizi wake wa masinagogi, Yairo alianguka magotini pake, ishara ya kusujudu na kumwabudu yeye Kristo wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yairo hakuangalia cheo chake, Lakini alijua nina shida na nimesikia habari za mtu, nimesikia habari za uponyaji wake. Mimi siku ya leo nina shida, sitaangalia uvaaji wangu, sitaangalia cheo changu, sitaangalia ukuu wangu, sitaangalia ukuu wa familia yangu, lakini nitasujudu mbele zake. Yairo anatukumbusha neno linalosema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Amen. Chapia huyu mwamba makofi. Yesu yeye ndiye kila kitu kwetu. Bwana Yesu atusaidie tupate kuelewa zaidi. Kadhalika na kwetu pia, hata kama tuna vyeo, hata kama tuna fedha, hata tukiwa na majumba ya kifahari, hata tukiwa na vitu vikubwa vya thamani, lakini tufikapo mbele za Bwana, usiangalie uvaaji wako, usiangalie ukuu wako, usiangalie thamani yoyote, lakini shuka mbele za Bwana. Bwana atakuonekania kwa viwango vingine. Amen. Amina. Vaa viatu vya Yairo. Yesu Kristo ni mchochezi wa imani yetu. Haikuwa desturi ya kiongozi wa Kiyahudi, haikuwa desturi ya kiongozi wa Kiyahudi kusujudu mbele za mwalimu ambaye desturi zinamkataa, lakini hakuangalia hivyo, aliamua kushuka mbele zake. Amen. Bwana tusaidie. Jambo lingine nimesema Yairo alihitaji msaada wa haraka. Yairo alihitaji msaada wa haraka kwa sababu Biblia inasema kwamba alipomwendea Yesu na kumwambia shida yake, akaeleza kwamba binti yake yupo katika hali ya kufa. Yairo alihitaji msaada wa haraka. Haukutakiwa uwe msaada wa kucheleweshwa. Inawezekana na wewe unahitaji msaada wa haraka kwa Mungu. Inawezekana siku ya leo unahitaji msaada wa haraka sana, lakini vaa viatu vya Yairo kwanza siku ya leo. Amen. Alikuwa na jambo linamsumbua. Alikuwa na jambo linamsumbua, mwanae yupo katika hali ya kufa. Inawezekana na wewe kuna kitu ambacho kinaelekea kufa, aidha maisha yako ya kiroho, aidha maisha yako ya mwili. Lakini pia inawezekana katika biashara yako, inawezekana katika uzao wako, inawezekana katika elimu yako, kipo kitu au lipo jambo linaelekea kufa, hivyo unahitaji msaada wa haraka sana. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Chapia Yesu wetu makofi. Sijui ni nini ambacho kinaendelea kufa katika maisha yako. Sijui ni nini. Lakini naomba tuone hayo yalikuwa maisha ya Yairo. Lakini tuone jambo la pili, jaribu la imani ya Yairo. Jaribu la imani ya Yairo, ili upate kuelewa kuwa Yesu Kristo ndiye mchochezi wa imani yetu. Upate kuelewa hiyo, unatakiwa uelewe jaribu lililo katika imani ya Yairo. Amen. Biblia inasema Yesu alipomsikiliza Akafunga safari. Alifunga safari ya kwenda kwenye nyumba ya Yairo. Akaanza safari, lakini alipokuwa njiani, Biblia inatuambia kwamba makutano yalimsonga. Makutano yalimsonga. Nikivaa viatu vya Yairo siku hiyo, ninaona ninatamani kuwa hata bodyguard wa Yesu, ili niwe na pisha watu, niwe na kagua njia namna gani watu wanaweza wakaenda, nisafishe njia Yesu aweze kupita. Amen. Maana ukizingatia mwanaye yupo katika hali ya kufa, lakini Yesu ametingwa na makutano. Makutano anaendelea kumsonga. Kwa maana hiyo anatamani Yesu afike kwa haraka, anatamani apate hata usafiri wa kumfikisha Yesu mahali pake, lakini makutano yanamsonga. Amen. Hilo lilikuwa jaribu la kwanza la Yairo, kwamba makutano walizuia njia Yesu asipite, asifike kwa haraka. Usiangalie thamani yoyote, lakini shuka mbele za Bwana. Bwana atakuonekania kwa viwango vingine. Amen. Amina. Vaa viatu vya Yairo. Yesu Kristo ni mchochezi wa imani yetu. Haikuwa desturi ya kiongozi wa Kiyahudi, haikuwa desturi ya kiongozi wa Kiyahudi kusujudu mbele za mwalimu ambaye desturi zinamkataa, lakini hakuangalia hivyo, aliamua kushuka mbele zake. Amen. Bwana tusaidie. Jambo lingine nimesema Yairo alihitaji msaada wa haraka. Yairo alihitaji msaada wa haraka, kwa sababu Biblia inasema kwamba alipomwendea Yesu na kumwambia shida yake, akaeleza kwamba binti yake yupo katika hali ya kufa. Yairo alihitaji msaada wa haraka. Haukutakiwa uwe msaada wa kuchelewesha. Inawezekana na wewe unahitaji msaada wa haraka kwa Mungu. Inawezekana siku ya leo unahitaji msaada wa haraka sana, lakini vaa viatu vya Yairo kwanza siku ya leo. Amen. Alikuwa na jambo linamsumbua. Alikuwa na jambo linamsumbua, mwanae yupo katika hali ya kufa. Inawezekana na wewe kuna kitu ambacho kinaelekea kufa, aidha maisha yako ya kiroho, aidha maisha yako ya mwili. Lakini pia inawezekana katika biashara yako, inawezekana katika uzao wako, inawezekana katika elimu yako, kipo kitu au lipo jambo linaelekea kufa, hivyo unahitaji msaada wa haraka sana. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Chapia Yesu wetu makofi. Sijui ni nini ambacho kinaendelea kufa katika maisha yako. Sijui ni nini. Lakini naomba tuone hayo yalikuwa maisha ya Yairo, lakini tuone jambo la pili, jaribu la imani ya Yairo. Jaribu la imani ya Yairo, ili upate kuelewa kuwa Yesu Kristo ndiye mchochezi wa imani yetu. Upate kuelewa hiyo, unatakiwa uelewe jaribu lililo katika imani ya Yairo. Amen.
Biblia inasema Yesu alipomsikiliza akafunga safari. Alifunga safari ya kwenda kwenye nyumba ya Yairo. Akaanza safari, lakini alipokuwa njiani, Biblia inatuambia kwamba makutano yalimsonga. Makutano yalimsonga. Nikivaa viatu vya Yairo siku hiyo, ninaona ninatamani kuwa hata bodyguard wa Yesu, ili niwe na pisha watu, niwe na kagua njia namna gani watu wanaweza wakaenda, nisafishe njia Yesu aweze kupita. Amen. Maana ukizingatia mwanaye yupo katika hali ya kufa, lakini Yesu ametingwa na makutano. Makutano anaendelea kumsonga. Kwa maana hiyo anatamani Yesu afike kwa haraka, anatamani apate hata usafiri wa kumfikisha Yesu mahali pake, lakini makutano yanamsonga. Amen. Hilo lilikuwa jaribu la kwanza la Yairo, kwamba makutano walizuia njia Yesu asipite, asifike kwa haraka. Likajitokeza tukio lingine. Halo, mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12 akiazimia nyumbani kwake baada ya kusikia habari za Yesu anavyoponya watu, naye akaazimia kusema ndani ya moyo wake, nitaenda nitaligusa pindo la vazi lake, ghafla nitapata uzima. Na alipokwenda, na kweli kile alichoazimia moyoni ndicho alichokifanya, na ghafla akapokea uponyaji. Biblia inasema Yesu akashangaa, akauliza watu, ni nani aliyenigusa? Amen. Nikivaa viatu vya Yairo, ninaangalia kushoto, ninaangalia kulia, ninaona makutano yamemsonga Yesu. Natamani nijibu, lakini sina nguvu ya kujibu. Petro anajibu nafasi yangu, anasema, Bwana sikiliza, wewe unaona makutano yanakusonga, wewe unaona watu ni wengi, ukiangalia kushoto aidha kulia yuko Petro, Yohana na Yakobo. Ukiangalia tupo katika msafara wa kwenda nyumbani kwa Yairo. Leo unaweza ukauliza, ni nani amekugusa? Hilo silo swali la kuniuliza Yesu. Lakini Yesu akasema, sikiliza, nimeguswa, aliyenigusa kaniondoa nguvu nilizo nazo, nguvu zimenitoka. Mwambie jirani yako, aya, mtu ninayemtegemea aliye na nguvu kuliko nguvu zote, anasema leo nguvu zimemtoka. Sasa nyumbani kwangu mimi Yairo atafanya nini? Amen. Kuna watu unawategemea katika maisha yako, umewaambia wakukopeshe hela, wakasema ndio, lakini baadaye anakuambia mchongo umekaa vibaya. Unasema aya, singeniambia mapema. Una shida ya ada, umeahidiwa na wazazi, lakini wanakuambia ngoja, shamba lenyewe halijapata mnunuzi. Aya, amen. Unatolewa out na mtu, umefika mahali pale mmeshaagiza, alafu anakuambia, anagusa mfukoni kwake, anakuambia nimeibiwa hela. Aya, amen. Tutamtorokaje mhudumu? Tutamtorokaje huyo mhudumu? Huku anasisitiza nakuja, dakika moja tunakuja. Amen. Hayo ndiyo yaliyomkuta Yairo katika safari yake.
Anasikia Yesu anasema nguvu zimemtoka. Ni jaribu mojawapo lililokutana na imani ya Yairo. Kwa nini nguvu zimekutoka? Lakini Biblia inasema waliendelea mbele. Kwa maana hiyo, hata hiyo kauli yako ya nguvu kukutoka haijanitisha. Tutaenda kwa sababu najua uwepo wa Bwana ni nguvu tosha. Sauti ya Bwana ni nguvu tosha. Amen. Zaburi inasema, Zaburi ya 29 sura yake ya 4, sauti ya Bwana ina nguvu. Hata kama utaniambia zimekutoka. Yairo anaamini kwamba nguvu zilizomtoka si kwa ajili ya mtoto wake, lakini nguvu zilizomtoka ni kwa ajili ya yule mwanamke. Kwa maana hiyo, ipo nguvu kwa ajili ya mwanaye. Na mimi nakutangazia siku ya leo, haijalishi nguvu ilimtoka Bwana mwaka jana kwa ajili ya kumbariki ndugu yako, lakini bado ipo nguvu ya Kristo kwa ajili ya kukubariki mwaka huu. Sema amina kama unanielewa. Chapia Yesu wetu makofi. Hiyo nguvu iliyokutoka ilikuwa kwa ajili ya kumponya mtu fulani mwaka jana, lakini siku ya leo ni kwa ajili yangu. Siku ya leo mwaka huu ni kwa ajili yangu. Haijalishi nguvu zilimtoka, lakini mwaka huu ni nguvu zangu. Nguvu zitamtoka kwa ajili yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jaribu lingine ambalo Bwana Yairo alikutana nalo. Yairo alikutana nalo. Kusongwa kwa safari yake yao, kusimama msafara, kusimamishwa msafara, lakini pia nguvu kumtoka Yesu. Nguvu kumtoka Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inaendelea kusema, inasema baada ya Yesu kumponya mwanamke huyo na kumwamuru aende kwa imani yake iliyomponya na kwenda kwa amani zake, Yesu anaanza kupiga hatua. Lakini kabla hajapiga hatua vizuri, kwa kumalizia maneno yale, Biblia inatuambia kwamba akaja mtu kutoka nyumbani kwa Yairo. Amen. Akaja mtu kutoka nyumbani kwa Yairo, amemletea taarifa na kumwambia usiendelee kumsumbua mwalimu, maana mwanao tayari amekufa. Sema aya. Amen. Hilo ni jaribu lingine. Hajatoka mbali, hajatoka kwa makutano yaliyomzunguka Yesu, lakini ametoka nyumbani kwa Yairo. Ametoka nyumbani kwa Yairo, amekuja kumkatisha tamaa Yairo. Wako watu wa nyumbani kwetu wanatukatisha tamaa. Wako watu ambao wametumwa kwa ajili ya kutukatisha tamaa. Inawezekana ni wazazi wetu, inawezekana ni ndugu zetu, wanatukatisha tamaa. Amen. Jaribu hili la Yairo lingine halijatoka mbali, lakini limetoka ndani ya nyumba ya Yairo. Anakatisha tamaa. Na mahali hapa tulipo sisi ni ndugu katika Kristo. Inawezekana yanatukuta maisha haya, tunakatishana tamaa sisi kwa sisi, waimbaji kwa waimbaji, wanaprezi kwa wanaprezi, watu mbalimbali wanakatishana tamaa. Na inawezekana ukakatishwa tamaa hata na viongozi uliowategemea, kwa sababu sisi ni ndugu mahali hapa. Amen. Amen. Mwenyekiti wa wamama amenikatisha tamaa. Mwenyekiti wa wababa amenikatisha tamaa. Mwenyekiti wa KGC amenikatisha tamaa. Hiyo inawezekana. Mwinjilisti amenikatisha tamaa.
Mashemasi wamenikatisha tamaa ya kuendelea kusali mahali hapa. Wazee wamenikatisha tamaa, mchungaji amenikatisha tamaa. Hiyo inawezekana, lakini sikiliza nikwambie, ipo sauti moja ya Bwana. Baada ya kukatishwa tamaa, Biblia inasema Yesu akaangalia akamwambia, usihofu, usiwe na hofu, lakini amini tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba tupungiane hewani. Biblia inasema Yesu alimgeukia akamwangalia, maana Yairo amekata tamaa, maana tegemeo, Biblia inasema ni mwana wa pekee wa Yairo. Sasa yule mwana wa pekee ameondoka. Unafikia hatua hizo, biashara uliyokuwa unaitegemea imekatika. Mtoto uliokuwa unamtegemea kwamba atasoma, utamfikisha mbali, amegoma kusoma. Amen. Vitu vya zamani, nyumba uliyokuwa unaitegemea imepigwa mnada, ulikopa mkopo kidogo wa benki, ikapigwa mnada na benki. Nimetumwa nikwambie usihofu. Nimetumwa nikwambie usihofu. Amini Yesu tu, maana Yesu ndiye kila kitu. Yule aliyeleta habari hakujua Yesu kuwa ni ufufuo na uzima. Hakujua hilo. Hakujua kwamba hata kama mwanaye amekufa, huyu ambaye yupo na Yairo ndiye ufufuo wetu na ndiye uzima wetu. Hakujua tena kwamba huyu ambaye yuko hapa ndiye aliyesema na kufa mtakufa. Hivyo anaweza kaitengua hata hiyo kauli. Amen. Angejua hivyo asingetamka hivyo, asingemkatisha tamaa Yairo, asingemkatisha tamaa Yairo. Hayo ni majaribu yanayotukumba katika mwendo wa imani. Tunapokuwa katika mwendo wa imani tunakutana na majaribu hayo. Yale tuliyokuwa tunayategemea yanatukatisha tamaa. Wale ambao tuliwasogeza karibu wanatukatisha tamaa. Wale ambao tulitegemea watatuinua wanatukatisha tamaa. Lakini ujumbe unasema Yesu Kristo mchochezi wa imani yetu. Baada ya kuona hivyo, Yesu alichochea imani ya Yairo, akamwambia usihofu, usiwe na hofu, usiwe na mashaka, uamini tu, maana mimi ndiye ufufuo na uzima. Hiyo ndiyo ilikuwa maana yake. Usiwe na hofu. Imejificha neno mimi ndiye ufufuo na uzima. Amen. Ukiangalia kisa hiki na kisa cha Lazaro vinataka kufanana, lakini pia na kisa cha Bartimayo vinataka kufanana. Bartimayo alikatishwa tamaa na watu ambao walikuwa katika msafara wa Yesu. Amen. Lakini kisa hiki kinataka kufanana na kisa cha Lazaro kwa sababu Yesu alichelewa kidogo. Aliacha siku zipite kidogo. Hata kwa huyu muda ulipita kufatana na msafara. Amen. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu wetu hawai wala hachelewi. Unapomuona Mungu anachelewa, ujue ana jambo nyuma yake, anataka mtukuze Baba. Amen. Kwa Lazaro alimwomba Mungu akasema, Baba, najua siku zote unanitendea, lakini naomba katika hili pia utende, ili mwana akutukuze wewe. Amen. Hiyo ndio sababu ya mimi kuchelewa katika msafara huo na kuambia wanafunzi kwamba tusiende sasa hivi kwa Lazaro.
Hata kama amekufa, lakini tutulie kwanza ili Mungu atukuzwe. Lakini pia Biblia inatuambia alichelewa mpaka taarifa zinawafikia njiani kwamba binti ya Yairo amekufa. Lakini ukiangalia ni kama kitu kimoja kwamba Yesu anataka wajue kwamba yeye ndiye aliye na mamlaka ya kifo, yeye ndiye aliye na mamlaka ya ufufuo. Amen. Ni kitu gani kimekufa kwenye maisha yako ambacho Yesu ameshindwa kukifufua? Je, uzao wako umekufa katika maisha yako? Biashara yako imekufa? Ni nini kimekufa katika maisha yako ambacho kinamshinda huyu mwanaume kukifufua? Bwana Yesu atusaidie. Mungu atusaidie. Yesu akafufua imani ya Yairo. Wakaendelea na safari. Yairo hakuchoka. Alisema twende, hata kama mwanangu amekufa, lakini twende tu. Wakaenda mpaka wakafika nyumbani kwao. Ni pale ambapo Bwana anataka kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Alichokifanya, Biblia inasema alianza kubagua baadhi ya watu, akawatenga, hakuacha yale makutano waingie ndani ya nyumba ya Yairo, bali aliwaacha. Yesu anapotaka kutengeneza jambo jipya kwenye maisha yako, anaanza kukutenga na watu mbalimbali, anaanza kukutenga na watu wasiofaa, ambapo kwako uliwaona wamefaa, lakini Yesu anaona hawakufai. Amen. Imefika wakati mwingine tunalia, nilikuwa na rafiki yangu lakini mbona tumeachana ghafla? Nilikuwa na mchumba wangu lakini mbona tumeachana ghafla? Lakini ujue kwamba Yesu anaandaa tukio jipya ndani ya maisha yako. Chapia Yesu makofi mengi sana. Amen. Jambo la kwanza alilolifanya Yesu kwa Yairo ni kuifufua imani yake. Lakini jambo la pili, ili imani yake iendelee kukaza kabisa, alimuonyesha kwamba hawa watu wote unaowaona, makutano niliyotoka nayo huko na hawa niliowakuta huko, kwa sababu Biblia inasema walikuwepo watu wakilia, walikuwepo watu wakiomboleza. Asili ya mwanadamu ni kilio, asili ya mwanadamu ni kuomboleza tu, lakini msaada wake ni mchache sana. Amen. Marafiki wengi wanaokuzunguka wanakuzunguka kwa sababu ya kulia na kuomboleza tu, lakini sio kukusaidia. Amen. Yuko mwanaume mmoja awezaye kukusaidia. Yupo Yesu Kristo ndiye awezaye kukusaidia katika mateso yote unayoyapitia. Yesu Kristo anaweza kubeba na wewe huo msalaba unaopitia, huo msalaba ulioubeba. Yesu Kristo anaweza akakuonyesha njia pekee. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Kama unanielewa tupungiane hewani. Haya ndiyo mambo Yesu aliyoyafanya. Akaanza kumtenga na watu. Toa makutano. Biblia inasema akamwacha Petro, Yohana na Yakobo, lakini pia akaingia na wazazi wake, baba na mama. Ndio watu muhimu sana kwenye maisha yako. Mungu ni mtu wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo aliyekuwa pamoja naye, lakini mtu wa pili ni mtumishi wa Mungu, lakini mtu wa tatu ni mtu wa familia yako, ni mke wako, esa ni mume wako. Katika jaribu unalolipitia, ukibeba watu hawa watakusaidia kufika mahali ambapo Mungu anakusudia. Amen.
Amen. Lakini wengi walikuwa wapiga kelele tu. Na Yesu aliwaumua akawaambia, acheni kulia, maana huyu mtoto hajafa ila amelala. Waliposikia vile, ile kauli iliwaumua, iliwatoa nje, wakacheka. Hao ndio watu wanaokuzunguka. Wanapoona muujiza wako unakaribia, wenyewe wanakucheka, wanasema huyu atafika wapi? Wanapoona unamwita mtumishi wa Mungu, njoo kwanza ofisini kwangu ukaiombee ofisi yangu, wanakucheka. Njoo kwanza ukaiombee nyumba yangu, wanakucheka. Lakini tambua muujiza wako upo tayari. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Ukiwabeba watu hao, wanaweza wakakubeba katika maombi, hata kama umekatishwa tamaa kiasi gani. Lakini ukiwa na makundi yako, ukimbeba Bwana, lakini na watumishi wa Mungu, lakini na ndoa yako, hao watu watakusaidia. Lakini mpango wa shetani anachokianza kwenye maisha ya watu, anakutenga na ndoa, anakutenga na Mungu, anakutenga na watumishi. Amen. Amen. Ni vigumu sana kumwalika mtumishi hadi nyumbani kwako. Ni kazi ya ziada. Yaani vigumu mno. Na shetani hapendi, kwa sababu uwepo wa mtumishi ndani ya nyumba yako ni muujiza tosha. Huo ni muujiza tosha katika nyumba yako. Sijui unanielewa au unanivumilia? Punga hewani kama unanielewa. Uwepo wa mtumishi ndani ya nyumba yako ni muujiza tosha. Uwepo wa mke, uwepo wa mume ndani ya maisha yako ni muujiza tosha. Amen. Lakini uwepo wa Mungu ni zaidi ya muujiza. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya muujiza katika nyumba zetu. Ukielewa hilo utaishi vizuri. Bwana tusaidie sana. Ninakaribia kumaliza. Mungu atusaidie tuweke feni humu jamani. Amen. Tunaendelea kuziba lakini hatujapata ufunuo wa kuweka feni. Tusaidie. Mungu atusaidie kabisa. Biblia inasema hivi, Yesu alipoingia ndani baada ya kuacha wale makutano nje na kuingia na yale makundi, Petro, Yohana na Yakobo na wazazi wake Yairo, Biblia inasema Yesu akamshika mkono, akaipaza sauti yake akasema, amka kijana, amka. Hiyo ndio ilikuwa sauti ya Yesu. Yesu amemshika mkono, Yesu amepaza sauti, kijana amka, na mara akaamka. Haleluya, haleluya. Hivyo na ndivyo utakavyoamka na wewe siku ya leo. Biashara yako ikamke, uzao wako ukamke, elimu yako ikamke, kila unachokifanya kwenye maisha kikamke siku ya leo kwa jina la Hicho ndicho Yairo alipewa kama ulisomi neno, na sisi tunatakaswa kwa neno la Kristo. Wewe unatakaswa na nini? Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Jifunze kula chakula. Jifunze kula chakula asubuhi na mapema. Jifunze kula chakula mchana. Jifunze kula chakula jioni. Jifunze kula chakula unapolala. Kitakusaidia. Maombi hayatoshi tu, lakini pia na kusoma neno la Mungu kunatosha. Hilo ni jambo litakalofufua imani yako, na Yesu ataonekana kuwa mchochezi wa imani yako katika maisha yako yote.
Chapia Yesu makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalize na mfano. Binti mmoja wa miaka 8 alienda kanisani kusali, ikiwa siku ya pekee kwake kabisa. Ilikuwa sio siku ya ibada. Alienda na mishumaa mitatu. Alipofika mbele ya madhabahu akawasha mishumaa mitatu, akaanza maombi yake. Lakini baada ya kuanza maombi, ghafla kukatokea na upepo mwingi. Ule upepo ukauzima mshumaa wa kwanza, ule upepo ukauzima mshumaa wa pili. Yule binti akaanza kulia kwa kukosa matumaini. Akalia, akatoa machozi, akilia, kwa nini? Mbona hata huwa mwisho utakuja kuzima? Lakini ghafla ikatokea sauti kutoka katika ule mshumaa inamwambia, usilie. Sikiliza binti, usilie. Sikiliza binti, usikate tamaa. Sikiliza binti, usihofu. Usiache imani, usimwache Mungu. Sikiliza binti, hata mimi niliye hapa nina uwezo wa kuwasha mishumaa miwili hii iliyozimika. Amen. Amen. Nina uwezo wa kuwasha mishumaa miwili iliyozimika. Kwa hiyo matumaini yako yawe kwangu, hata kama imezima, hata kama tumaini lako limezima, hata kama maisha yako ya kiroho yalizima, lakini kama Yesu bado yupo, anaweza akafufua tena tumaini lako. Shangilia Yesu kwa makofi. Hata kama biashara yako imekufa, hata kama unauona uzao wako umekufa, lakini ukimshika Yesu ana uwezo wa kufufua tena, ana uwezo wa kuisha, ana uwezo wa kufanya upya, ana uwezo wa kujenga mahali palipobomoka, ana uwezo tena wa kutengeneza upya. Naomba usimame kwa miguu yako. Yesu Kristo ndiye mchochezi wa imani yetu. Akaichochea imani yako mahali pale ambapo umekata tamaa, mahali pale ambapo hauwezi, mahali pale ambapo hausongi mbele, mahali pale ambapo unasema Bwana, Bwana umeniacha, lakini Bwana hajakuacha, maana bado yuko hapa, anahitaji neema ikuangukie siku ya leo. Weka tumaini kwako. Yule binti aliposikia sauti hiyo, alitiwa nguvu tena na sauti hiyo. Akasema kumbe inawezekana. Akachukua ule mshumaa, akawasha mshumaa wa kwanza, akawasha mshumaa wa pili. Ghafla akaona mishumaa yote mitatu imewaka tena. Bwana anaweza akafufua karama yako. Bwana anaweza akafufua huduma yako. Bwana anaweza akakufikisha mahali ambapo hukufika, lakini ulikuwa na matarajio ya kufika mahali hapo. Yesu Kristo ni mchochezi wa imani yetu. Uwe kama Yairo, umwambie Bwana, lazima ufike katika nyumba yangu, hata kama nitakatishwa tamaa na watumishi karamandusiaba, hata kama nitakatishwa tamaa na watu mbalimbali, lakini Bwana nitashikamana na wewe, nitaambatana na wewe mahali pote niendapo, nitakaa na wewe mahali pote niendapo. Bwana nitakuita mahali pote niendapo, nitalitumainia jina lako. Akuinue tena Bwana, akubariki tena Bwana, aikumbuke nyumba yako na Bwana aikumbuke nyumba ya baba yako. Asante Bwana, asante Yesu. Siku ya leo mwambie Bwana, ukaichochee tena imani yangu, ukaichochee imani ambayo imesongwa songwa na dunia, ukaichochee tena imani yangu. Nimesongwa kwenye kazi yangu, nimesongwa katika maisha ya kiroho, nimesongwa Bwana, nimesongwa na watu mbalimbali, watu wa nyumbani kwangu, watu wa kanisa wamenisonga, watu mbalimbali. Chochea tena imani yangu, chochea Bwana,